Weekend, mara nyingi kwa weekend ndio tunaenda kufanya hizo kazi za doria. Kwa hiyo nikasema naondoka na bunduki yangu, nikifika nateketeza yeye na watoto wake wote na mke wake, alafu na mimi najiua kabisa. Kwa kweli sina la kusema, lakini kwa binafsi yangu acha nianze na maneno ya kumshukuru Mungu sana kabisa, ambaye amekuwa sababu ya mimi kuwa hai ama ya mimi kuweza kufika tena na kujumuika na nyinyi watu ambao mko kambi la hapa Kigamboni.
Naam. Amen.
Namshukuru Mungu sana alionipa neema hiyo, lakini katika yote hayo nisiache kumshukuru kaka yangu, baba yangu hapa, kiongozi wetu.
Naam.
Mimi namuitaga baba kwa sababu ni mtu ambao tayari ana watoto.
Amen.
Nikiangalia kambi la wapi pale Mlandizi, basi tunamuona baba yetu hapa akiwa ni mmoja kati ya wanaostahili sana heshima hizo, kwa sababu mbele za Mungu yule mwenye bidii yoyote kwa Mungu ambaye ameifanya na ikaonekana, huyo tunampa heshima zinazostahili, hata kama kiukweli yeye anasema asistahili kuheshimiwa kihivyo, lakini kupitia kumheshimu mtu huyo, kuona thamani na umuhimu wa mtu huyo, basi ndo wale anasema kwamba wale wajinyenyekeshaye, wanaojinyenyekesha, wale wanaoonekana kwa Mungu kwamba kana kwamba hawana sifa, basi wewe ukijitiisha kwa mtu huyo unajikuta kuna mengi utafanikisha, utayaweza mengi, kwa sababu hautaki wewe kujikuza na kujiinua kwamba ndio una uwezo ama una nguvu fulani.
Naam. Naam. Amen.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kaka yetu ama baba ambaye yuko hapa, kiongozi ambaye anatusaidia katika kambi la Kigamboni hapa. Jina Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nyinyi nyote watu wa Mungu ambao mpo hapa. Mimi niseme kwamba tuna mengi sana ya kujifunza kwenu.
Amen.
Sifa zenu zimevuma sana, ndio maana hata nikiwa Morogoro pale mara kadhaa nikawa nasema kwamba na ndivyo ilivyo kwenye nafsi yangu ama kwenye moyo wangu. Hata kiongozi hapa baba nikwisha kumwambia kwamba ni matamanio ya moyo wangu hatimaye kwa mwezi walau niwe nafika kwa ajili ya kufanya ibada, kujumuika nanyi huku, kwa sababu iko neema kubwa sana na baraka nyingi sana katikati yenu, ama kwa sababu ya hichi mnachokiendelea sana, mnachokiendelea nacho, ama kile ambacho mnakiona ni cha thamani hicho.
Amen. Amen.
Na mimi najua waliojitiishaga chini ya watu wa Mungu kuna kitu alikipata, kuna kitu alikipata.
Amen.
Kwa hiyo maana mimi naonaga, sionagi kama kuna gharama yoyote kupoteza mali yangu kwa ajili ya kusema kwamba kajifunze kwa mtu ambao tayari ana ile mbegu ya Mungu ndani. Kwa hiyo mimi nasema sana kwamba kwa namna hiyo nikawa hata jana nikimwambia kwamba hapana, ile siku ambayo nilikuwa nikifikiri kwamba nitakuwa nakuja aidha ni Jumapili moja kwa ajili ya kufanya ibada pamoja nanyi huku, then nikarudi kule kama kujitia nguvu huku.
Amen. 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 Amen.
Nikasema hapana, ile kuna zile siku ambazo zile tatu za mwisho wa mwezi zile ambazo huwaga mnaenda nazo zile, zile mimi nikasema nitakuwa nakuja kujizindika walau katika hema hili, katika eneo hili ama katika mji huu hapa. Kwa hilo nikasema Mungu nisaidie sana niwe ni mmoja kati ya watu waaminifu sana katika hayo. Kwa sababu nini nasema ni ukweli, kuna mapambano makali sana unapomuona mtu anaendelea na Mungu akiwa yuko either peke yake ama yuko na akiwemo na akiwa na jamii ya watu, lakini yeye unakuta yuko peke yake akiendelea, kama ni kuomba, kama ambavyo tuko Morogoro pale, zaidi sana niko mimi na familia yangu na familia ya mtumishi Davidika ambaye yeye wakati mwingi huwa anakuja siku za weekend tu, Ijumaa, muda mwingine anakuwa kwenye majukumu mengine ya kawaida. Lakini sasa unajikuta kwamba ukiendelea ni kuomba, unasikia, yani unaona kabisa na miti na kelele za kila namna zikikuzomea kwamba wewe ni wewe, lakini nasema hapana, Mungu, mbona hata kwenye kufa mimi nitakuwa peke yangu, kaburini nitakuwa mwenyewe.
Mm. Mm.
Hebu Mungu nisaidie tu mimi kuendelea, nipe kuendelea.
Amen. Amen. Amen.
Hasa nikasema hapana, hapa sio mbali. Kigamboni hapa sio mbali. Kama kuna jamii ya watu kama mimi mahali hapo karibu tu. Ninasema Dar es Salaam tena, nashukuru Mungu kwa sababu pia kuna kausafiri ambako haka kana kuwepo haka ka train ka umeme. Hako ndo tunaweza tukawa tunakatumia sana kwa sababu ni muda mfupi umeweza kufika eneo husika.
Mm. Sana. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikasema kwamba hapana, mimi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao watakuwa waaminifu sana katika kuheshimu hizo ratiba ambazo zitakuwa zikiendelea hapa. Kwa sababu kimsingi hapa nimejifunza sana, nimejifunza na kitu ambacho pia ninaishi nacho mpaka sasa ni ile namna yenu ya mfungo mkiwa mkiendelea nayo hapa, ikiwemo ni pamoja na kwamba kila wiki huwa mna mfungo wa zile hiyo masaa 24 kila wiki. Na mimi nikasema hichi kitu lazima nikiige. Lazima nikiige. Kwa hiyo ni moja ya maisha ambayo niko nayo naendelea nayo hayo.
Hayo maisha ya kufunga masaa 24 kwa kila wiki, hayo naendelea nayo. Namshukuru Mungu sana kwa hatua hiyo, kwa sababu tangu nilivyoanzaga hivyo naendelea hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa maana hiyo, na kila sababu ya kuona kwamba kuna sababu ya kujifunza kwenu vingi sana kabisa, ile namna ya maisha yenu, namna ya mwingiliano. Hata tangu nimefika hiyo jana, kiukweli unaona kama kabisa ni natakiwa niondoke nirudi kule, lakini moyo tu wenyewe unakwambia natakiwa kuendelea kuwemo, japokuwa bado mimi sio yule mtu wa kusema kwamba nakuwa baraka, kwa sababu tumeambiwa kila tunakokwenda tuwe baraka kwa watu, basi au kwa ndugu zetu tunaokuwa nao tunapoenda kwao. Mungu nasema Mungu nisaidie tu sana, ila nalifanyia kazi sana la kuwa baraka. Kwa sababu nakuta wakati mwingine hata maneno yetu inakuwa ni mikavu, yani tunatarajia mtu kwenda ukaongea na mtu akakufurahia, lakini unajikuta kwamba hivi naenda kuongea nini mbele ya mtu huyu? Unajua kwa jinsi kiukweli kabisa ambavyo mnaendelea, kwa sababu naamini kabisa tuna kiongozi ambaye yuko mbele, ambaye yeye amejibidisha, ameshafanya vingi, ameshajigaramisha nafsi yake na vitu kadha wa kadha. Hata tukiangalia mtandaoni anavyovifanya, lakini hata vya maisha haya ya kawaida, tukiangalia hata speaker anayeongea kwa ufanisi wa namna hii, vyombo hivi, unajikuta nikagaramika ni mali ambayo kimsingi hata wewe ama mimi ningekuwa navyo, huenda ningekuwa nikana kaugumu fulani ya kuviweka vikawa hivi vikafaidia wengi. Hasa mtu huyu ambaye anakuwa mbele, mimi nasema hata kama sina hatua, ila kwa sababu niko mbele yake, niko nyuma yake, yeye yuko mbele akitutangulia. Mimi nasema kuna thawabu moja kubwa sana, kwa sababu hata walioambatana na Yesu hawakuwa wakiyatenda yale Yesu alikuwa akitenda. Tunaona kina Petro hao walijulikana tu hata kwa vile mienendo yao, yani hatua zao walikuwa wakitembea ziliwadhihirisha wazi kwamba mtu huyu naye alikuwa miongoni mwa Yesu. Kwa hiyo hata kule kuongea ambako kuna kuongea kukaongeleka ni mtafanana, lazima kuna kufanana. Kwa sababu nini? Tunakaa katika mtu ama anatuongoza mtu ambao tayari yeye kimsingi ana hatua ambayo tunamuona nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kiukweli mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uwepo wenu ama kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, lakini pia bila kusahau wazazi wetu ambao kimsingi kabisa wao ndio wametuweka katika sura hii ama familia hii ambayo tunakuwa tunaishi nayo.
Amen, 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 amen.
Je, wewe tunavyoona maisha yao walioishi ama wanaoendelea nayo ni watu walioamua kujitoa wa Mungu wazima wazima kabisa kabisa.
Amina.
Mimi nasema Mungu nisaidie sana, kwa sababu maisha yao ama sisi tuliokombolewa na kuokolewa kwa sura ile ambayo tulikuwa tukiteswa na namna chafu za maisha huko nje, na kuwepo kwenye familia ambayo kiukweli unamuona mtu unamfurahia, unamuona mtumishi wa Mungu unamfurahia. Mimi nasema kwangu itoshe, kwa sababu kama ilikuwa nikiona watu wengine naona hususan kama mtu akikukosa kwa namna fulani tu dhaifu, ulikuwa unatamani kwenda kumuua. Mimi nasemaga kwamba kama sio imani hii ningeshakuwa ulimwenguni sipo kwa kujiua mwenyewe, kwa sababu nakaaga chini na wazaga kila wakati nikiwaga na ndugu zangu pale ibadani, huwa nawaambiaga kwamba mimi ningeshakuwa nimeshakaa kwenye historia fulani mbaya ngumu sana, kwa sababu kuna ndugu nilishatoaga mali yangu mimi kwa ajili ya kumfaidia yeye, kumtoa kwenye changamoto fulani alikuwa anadaiwa na benki, ilikuwa iuzwe nyumba ambayo alikopa kwa kutumia kadi ya nyumba. Sasa imefika sehemu anadaiwa hela moja ndogo tu kama milioni na kitu hivi, akawa hana. Imefika hatua yani analia mtu mzima machozi. Hasa mimi baada ya kuona kwamba wakati huo bado sijaingia kwenye imani, sijaokoka, nikasema hapana, uwezo mbona kama mimi ukula chakula ninacho nyumbani, alafu kwa wakati huo nimepanga tu, nimepangisha, niko wakati huo bado nasoma chuo kikuu cha Jordan pale, niko na mtumishi wa Mungu mke wangu, tukiwa wote tunasoma. Kwa hiyo mazingira ya uchumi ilikuwa ni mgumu tu kiukweli, kwa sababu ada hatukuwa na mikopo sisi, kwa hiyo tulikuwa tunajilipia wenyewe. Kwa hiyo ukajikuta kwamba katoa mali yangu pikipiki nikampa kauza pikipiki, ilikuwa mpya tuseme nzuri tu, aliuza. Kwa hiyo bei nikamwambia wewe uza kalipe, then mimi utakuwa unanirudishia walau kila mwezi hata shilingi kadhaa kadhaa ndogo ndogo. Na huyo ndugu ni mtumishi wa serikali, anafanya kazi eneo fulani. Kwa hiyo baada ya kumpa ile pesa akakomboa kile kitu, akawa sasa yuko salama, hata ukimwona sasa akawa anafurahi na nini na nini. Lakini yale makubaliano yetu yakawa tofauti, akawa ni mtu asiyetaka kunirudishia hiyo pesa. Nikamwambia ndugu, basi hebu fanya kile utakachokuwa ukiweza, hata ukiniambia 10,000 kwa kila mwezi mimi nitaichukua. Lakini mpaka tunavyoongea hivi, nakumbuka alirudishaga mwanzoni mwanzoni, baada ya kuwa nikimfuatilia fuatilia sana, sio akaja akanipa sijui laki sijui 200,000 zile. Lakini napo kwa changamoto kali ilifika sehemu moyo uliniuma sana.
Moyo uliniuma sana, nikasema huyu ndugu na neno moja, jambo moja tu la kwenda kulifanya kwake. Siku hiyo nakumbuka nimetoka nikiwa bado ni polisi pale Morogoro, nikachukua bunduki kama tunavyokuwa kwenye doria kawaida, nikachukua ile bunduki vizuri, tunaenda sema tunaenda kufanya kazi huko, lakini kwenye akili yangu nikawa nasema uelekeo wangu nataka kwenda ni moja kwa moja kwenye nyumba ile ndugu, kwa sababu najua kwa muda huu atakuwa nyumbani kwake na familia yake. Weekend, mara nyingi kwa weekend ndio tunaenda kufanya hizo kazi za doria. Kwa hiyo nikasema naondoka na bunduki yangu, nikifika nateketeza yeye na watoto wake wote na mke wake, alafu na mimi najiua kabisa. Kwa sababu yani unaona ni kama dharau, huyu ndugu kanichukuliaje, kanionaje, mbona nilimtoa kwa moyo wangu kabisa kusema kwamba hapana ndugu, hii ni kitu ya kuja kununulika tu, ila makubaliano yetu haikuwa kuja kunidhulumu kama hivi. Mpaka kesho yani nasemaga Mungu ile hatua mpaka natoka napiga hatua, natembea ya kwanza ya pili, uelekeo wa huko tunakwenda. Sauti inanijia. Sauti ikawa ikinijia kwamba inaniambia hapana, usitekeleze hicho unachotaka kwenda kukitekeleza. Usitekeleze hicho. Hata wewe ungeshakuwa umekufa, ungeshakatwa kama panga kwenye wake za watu, kwa sababu nilikuwa ni mtu mmoja wa kunyatia sana wake za watu. Sasa wewe ungekutwa na mwanaume mwenye mke wake kwenye nyumba yake, kwa sababu yani kiukweli tulishafika. Ndio maana nasemaga kwamba mimi kama ni mtu wa kufa ningeshakufa zamani sana. Kwa hiyo ile sauti ikawa ikinijia, lakini pia sauti ya mzee ya kusema kwamba hapana, mali na kila kitu ni vitu vya, yani mwanadamu sio katika mali, mwanadamu sio kwenye fedha wala nini. Kwa hiyo ile sauti nayo, kwa sababu wakati huo nilikuwa ni mtu nikiwa ingia mtandaoni kuperuzi peruzi, kwa bado sijaokoka. Bado sijaokoka wakati ule nimempa ile mali kwa makubaliano hayo, lakini adhima ya kwenda kufanya ubaya huu nilikuwa nimedhamiria. Sasa tayari nimeshaingia kwenye kikosi kazi, pamoja na mafundisho na nini kuendelea nayo, ikawa tayari ule moyo wa kutaka kwenda kutenda lile baya zaidi ulikuwa umenivaa sana na nguvu kubwa. Lakini nashukuru Mungu, ndio maana hata kuendelea hapa tulipoendelea na somo langu nadhani ni uelekeo huo huo kwamba nafanya ibada ili niupate uwezo. Nafanya ibada ili nipate ule uwezo ambao siko nao. Kwa hiyo kule huku tunakokuwa tukiombaomba, nakumbuka wakati ule mwanzoni mwanzoni ile sasa kuelekea kwenye ili tukio ambalo nalisimulia hapa ama nalisema hapa, ni kwamba ilikuwa sio kama mtu ambao mwenye ufahamu sana wa ibada ama ufahamu sana unaopelekea mtu haya maombi na ibada kwa ujumla, ile nguvu ambayo inaweza kweli kupatikana kwa mtu hata bila kujijua ikaweza kukuendesha wewe pasipo ridhaa yako. Mimi nasemaga ile nguvu iliyonizuia mimi kwenda kutenda kile, kwa sababu hapo ilikuwa siogopi kuna kufungwa, kuna gereza, hasa kwa sababu ilikuwa najiua, wangefunga nini mwili, wangeutesa mwili? Hapana. Ni mtu ambaye tayari ningeshakufa, ningeshajiuaga na mimi kwa sababu ya hicho kitu. Nasema hapana, ile nguvu iliyonizuia kwenda kutenda kule, kwa sababu zile kelele na sauti, yani unaona kabisa ni kama mzee baba mbarikiwa yuko anakuambia usitende. Mwanadamu sio katika mali, si katika vitu. Hivi kweli unaweza ukatenda kitu kama hicho kwa sababu tu ya fedha ama hicho alichokufanyia? Akasema hapana. Akasema Mungu ulionisaidia sijatimiza yale. Wewe Mungu mimi nisaidie tu, kwa sababu kama ile nguvu iliweza kunizuia kwenda kufanya yale mabaya yale, hiyo nguvu nitaitafuta sana, nitaitafuta sana. Na ndio maana leo hii tunakaa tukiendelea na ibada, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo hatuviwezi. Kiukweli sisi bado hatujafikia ile hatua ya kukaa ibadani nikimwomba Mungu ama nikisifu tu kama ambao wamekwisha kuyaweza mambo kwa uhalisia wake, walioyaweza, kwa sababu ibadani tunashughulika na vitu vya aina mbili tu. Kuna yale ambao kimsingi hatuombi tena, tumekuwa ni watu ambao labda tumeshafanya kila kitu, tuna uwezo wa kimungu na kila kitu. Hapo utasema sasa tunaingia kwa Mungu tu kwa ajili ya kushukuru na kumwambia Mungu wewe ni mtakatifu, wewe ni Baba, yani kule kushukuru tu. Lakini tunaingia leo tukifanya ibada nyingi, asilimia kubwa kuna mambo kwenye ufahamu wako limekushinda, kuna kukwama kwa mengi, umekwama ama nimekwama kwa mengi, kama ambavyo mimi nilikuwa nimekwama sana. Nilikuwa nimekwama kwa mengi sana, lakini tunapoingia kwenye maombi tunakaa tukimwambia Mungu na kusii na kuomba Mungu katika uelekeo wa ufahamu wangu, mbona naelekea kubaya? Katika uelekeo wa hatua zangu, maneno yangu haya, mbona naelekea mabaya haya? Basi ile nguvu ambayo tunaiomba ama tunaomba kule tunakokuomba kule, kuna uwezo wa Mungu mkubwa sana, kwa sababu mimi mpaka nafikia hatua ya kuja kuona sasa leo hii mtu hata anidhulumu kiwango cha fedha chochote. Kwanza nimeshafundishwa kuona njaa na kushiba.
Lakini pia mwanadamu hayuko katika fedha.
Naam.
Lakini hivi nini ambacho naweza nikakifanya? Kwa sababu nimeshafundishwa kwa kukaa kujifunza sasa huku, nimefunzwa kuwa nisiwe rafiki ama nisifanye shughuli na mwanadamu asiyetaka kuomba, mtu asiyetaka ibada. Huyo mtu hata kama nikifanyia kazi niwe na tahadhari naye. Ni mtu anakuja anataka umkopeshe kitu ama ni fedha maarufu. Wewe kwa sababu sio mtu wa ibada, wewe nitakupa kwa kadri nitakavyokuchukua kuweka, yani kile kiwango nitakachokuchukulia.
Riba.
Hata kama nikikupa ni 50,000, najua hiyo nimekupa, ukinirudishia amina. Ila kwenye ufahamu wangu najua wewe nimekuweka kwenye fungu la kunidhulumu tu hapo. Kwa hiyo leo na ufahamu na uelewa huo, ila wakati ule nilikuwa bado sina ule uelewa. Ndio maana hata sasa katika mengi na ambako tukiyafanya ama nilikuwa nikiyafanya binafsi yangu mimi, silichukulii jambo ninalolifanya, ila siwachukii wanadamu, siwachukii, simchukii mtu yoyote. Yeye weza ni mtu mwovu ambao mashikamani na Mungu, ama ni mtu ambao yeye mara nyingi anakuwa akitamani tu kufanya mabaya. Huyo mtu simchukulii kwa namna ambayo sitaki kushiriki naye. Huyo mtu nataka kushiriki naye, ila nakuwa na tahadhari naye kubwa, kwa sababu hata nimekwisha kufunzwa kuambiwa kwamba mwanadamu yoyote asiye na maombi mengi, huyo muweke mbali, weka mbali na watoto. Mtu asiyetaka kuomba muweke kando sana huyo.
Naam.
Yaani huyo tunashirikiana naye kwenye jambo la kufanikisha tu lililo jema. Baada ya hapo kila mtu ataendelea na utaratibu wake. Na maisha hayo nimeona yakinilipa sana.
Naam.
Yamekuwa yakinisaidia sana. Kweli sina hatua kubwa, sina hatua sana ambayo inaweza ikawa ni hatua ya kuonekana. Lakini hata jamii ya wanadamu ambao niko nao wanaonizunguka pale, kwa sababu walikuwa wakijua zamani zile kwa tukishirikiana kwa mengi ambayo yalikuwa yakiumiza wengine. Lakini leo hawanioni kwenye hatua ile, hawanioni kwenye mazingira yale pale, ila wanapokuwa na shida fulani ambayo inahitaji utatanuzi ama ufafanuzi wa mimi kuwasaidia, huwa nikifanya hivyo. Lakini nini nimepata? Ule uwezo tu ambao kimsingi hasikuwa nao, ile namna ambayo siko nayo leo wanaiona. Mimi nasema Mungu, kuna kitu kipo ndani, kuna namna iko ndani.
Naam.
Kwa hiyo mimi naendelea na ibada ni kwa sababu kuna namna ambayo siko nayo, bado naitafuta sana, bado natafuta sana. Tunashughulika na jambo ambalo kimsingi hakuna mwanadamu mwingine ambao yuko naye. Sababu nasema hapa mtumishi wa Mungu baba ananiambia kwamba hapana, hata kuja kwako tu kule yani kule kuona kule kuja kwa ajili ya kuniongoza katika eneo hili tu la kimwili hili la kilimo cha uyoga na kupanda panda mbegu hivi. Mimi nasema hapana, hicho kitu kwangu mimi yani naona kama vile ni moja ya kitu ambacho yani nasema Mungu kama una ndio njia ya kunifanya mimi sana kuendelea ama kutafuta kile cha baraka na cha thamani kubwa sana. Hicho nitakishika sana. Lakini haya tunayafanya ili yatufanye kumkaribia sana Mungu.
Naam.
Jina la Bwana libarikiwe sana.